Best ndio nimalizie kujenga wa big mansion.
Kujenga
Kaambia, "Oh, that sounds sweet.
sweet.
When do we catch up?" Akamwambia, "Maybe Thursday after work." Akamwambia, "Come early, I release you early. I don't want issue with your parents." Akona wazazi?
Wazazi yana. Huyo sijajua, niambie ni nani?
Usipigane na yeye. Bro, usipigane na yeye.
Niambie.
Za uongo.
Ni vitu za uongo.
Umekuwa ni nani? Vitu za uongo na umeona hapa clearly akicheat nikiona.
Usimpige bro, usipigane na yeye. Okay, madam, ni nani huyo mwenye mnaongea na yeye? We solve this once and for all. Who is this that you're talking to?
Hakuna.
Hapana, niambie huyu ni nani?
Bro, usimpige.
Ngoja ndo nauliza mmekuwa mkiongea nini?
Mwambie anipatie simu yangu.
Hapana.
Leta simu.
Ngoja mpaka hapa ati unamwambia unanga ati wazazi. Siku zimanga simu, simu ilishanga moto.
Sasa nilikuwa nifanye nini na sikuwa na pesa?
Na cheje ikuwa karibu.
Na sikuwa na pesa ningefanya nini? So tukaagree.
Sasa ndo ikabidi sasa mwanze, ngoja
Nikapiga
Ah, usimpige bro.
mwanze kuhang out na yeye.
Ah, let's talk when you're not usimpige bro. Usipigane na yeye. Muulize tu.
Ngoja niambie mbona ndo akaanza kuhang out na yeye.
ngoja kwanza nimalize nikuelezee. Sasa si tuka nini?
Love, love, you've shown me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Tell me. Yeah.
Babe, si hii ni mambo tunaweza ongea, tunaweza kaa chini tuongee.
Tunaweza ongelelea nini? Niambie huyu ni nani? Niambie ni ngoja, lazima uniambie, lazima uniambie.
Hapana, tunaweza kaa chini
Ah, bro,
Ngoja,
tuongee.
utamvunja mkono, wachana.
hapana, lazima uniambie ni ngoja, lazima uniambie ni nani.
Ah, utamvunja mkono bro. Wachana. Wachana bro.
Tunaweza kaa chini.
Ah, bro, usivurugane naye.
Lazima niambie ni nani.
Usipige. Si umuulize tu kwa uzuri bro.
Si aniambie.
Muulize tu kwa uzuri akujibu tu kwa uzuri.
Huyu ni nani mmekuwa mkitext na yeye?
Madam ni nani? Because mimi sitaki mpigane, mimi sitaki muachane hapa. Sitaki mkosane. What is happening between you two?
Huyu ni nani?
Ni nani? Muexplainie tu vizuri. Who is it?
Huyo ni mtu wa Uber. Nakumbuka nakumbuka ile siku yenye nilikuwa naenda interview.
Mlitoa
Ndio nipate hii job yenye niko. Si unakumbuka?
Sasa mtu wa Uber mnaambiana na yeye nini? Mnaitana hadi bebe.
Aya, ulikuwa uliniitia Uber ndio niende interview nisichelewe, si ndio? Aya, alafu masaa ya kulipa kukafanyika aje na sikuwa na pesa. Masaa ya kulipa ukafanya nini? Ukazima simu yako.
Si kuzimanga simu, simu ilishanga moto.
Sasa nilikuwa nifanye nini na sikuwa na pesa?
Na cheje ikuwa karibu.
Na sikuwa na pesa ningefanya nini? So tukaagree.
Sasa ndo ikabidi sasa mwanze, ngoja
Nikapiga
Ah, usimpige bro.
mwanze kuhang out na yeye.
Ah, let's talk when you're not usimpige bro. Usipigane naye. Muulize tu.
Ngoja niambie mbona ndo akaanza kuhang out na yeye.
ngoja kwanza nimalize nikuelezee. Sasa si tuka nini? Nikapigia marafiki, kupigia marafiki hakuna mwenye ako na pesa, unajua sina wazazi. Sasa si tukaagria
But huyu Chalisi umemwambia that uko na wazazi?
Uko na wazazi, wazazi wako wapi?
sasa si msikize kwanza niwaambie.
Huyu chali umemwambia uko na wazazi, wazazi wako na mimi najua wazazi wako wote wawili wamekufa.
Ah ah, hapana. Sasa venye nilikosa pesa ya kumlipa nayo na ningechelewa interview, na sasa ningefail interview alafu tukagriaje nimlipe na nini anikule tuishane. Sasa venye tulikuwa after kukulana after maneno yetu nikampea tuka exchange number. Sasa baadaye ndio akani nini, baadaye akani
So umekuwa hata mkikulana yani na unaniambia yani hata usikii, yani hata usikii.
Bro. Bro, achana eh. Achana eh bro. Achana eh bro. Achana eh bro, achana eh.
Ngoja hata
Tulia bro. Hebu tulia. Hebu relax. Usipigana naye bro. Usipigana naye bro.
ngoja.
Usipigana naye.
Mbona umekuwa ukidate na yeye na uniambia?
Bro, usipigana naye. Kwa hivyo ulilala na msee wa Uber?
Lakini yeye ndo alikataa, ilikuwa fault yake juu yeye ndo alikataa kuchukua simu. Sasa ningefanya nini?
Si for, sasa fault si nilikupigianga after 2 hours, si niliekanga simu moto na nika.
Sasa after 2 hours si ningekuwa 2 hours
2 hours ndo zilifanya, ngoja, 2 hours ndo
Bro.
nilikuwa na interview in 5 minutes.
zilifanya mlale na yeye.
Okay, all along umekuwa uki nini? Ni nyumba gani yenye mnajenga na huyo jamaa?
Eh?
Ni nyumba gani? Juu anasema anajenga jenga mansion.
Ni nyumba yetu. Ama unadhani pesa zenye tunakula extra natoa wapi?
Hapana, ngoja.
Okay.
Unadhani natoa wapi?
Usipigane naye bro, please aki.
Si una kazi sahii, akuko sawa na yangu haitoshi. Eh? Leta simu yangu.
Simu hii simu sikupei mpaka uniambie. Yaani 2 hours ndo zilifanya.
Nishakwambia.
2 hours ndo zilifanya yani mlale na huyo mtu. Juu ya simu kuisha moto.
Angekaa hapo akaitua hours.
Okay, because there is something that is happening here bro, hebu usipigane naye.
Ngoja.
Usipigane naye.
Hapana, ngoja.
Alikuwa kazi.
Alikuwa kazi nini?
Bro, wacha hasira please. Unaweza fanya kitu mbaya upige huyu mwanamke.
Hii simu yako naweza ipasua saa hii.
Hapana.
Hii
Usiongee mambo ya kupasua simu please. Unaweza mrudishia simu yake? Okay, mimi sitaki mpigane na sitaki issues. Mimi sitaki issues. Madam, did you tell your husband that unalalanga na msee wa Uber?
Hebu niambie. Sorry. Usijaribu kupigana, usipigane na yeye. Ah, bro, bro, achana yeye.
Huyu lazima.
Bro, achana yeye. Hebu achana yeye, please.
Aha. Ngoja lazima ni
Please. Hebu achana yeye, please. Wacha kupigana na yeye, please. With due respect.
unajua venye nasikia yani, ngoja, unajua una understand hiyo feeling, ngoja.
Najua venye unasikia mama. Najua mzito. Wacha kupigana na yeye, please.
Huyu lazima huyu.
Mwini wanaume wapiganangi. Si ni tumetoka tu kuongea na wewe hapa vizuri. Hey. Mimi si haja yangu hii kukua, sorry. Haja yangu hii kukua ni haribu relationship yenu, Shiro.
Lakini babe, hii ni mambo tunaweza ongea. Sasa unaenda wapi huko kwa kichaka? Hii ni mambo tunaweza ongea. Tukae chini tuongee. Eh?
Wewe unafikiri huyu chali anafeel aje? You are building a mansion. Ni mansion gani yenye mnajenga tunasema yenu? Do you love this guy?
Hapana, hakuna kitu kaa hiyo. Nampenda, unaenda sasa.
Hata kupiga achana yeye.
Baby, ni mambo tunaweza tukaongea. Sasa umeenda wapi na simu yangu? Ameenda.
Do you know this is your mistake? Hey.
Lakini sikuwa nataka, si ilikuwa tu nini? Leta simu yangu.
Huyu ni nani mmekuwa mkiongea?
Leta vitu zangu.
Bro, wacha hapana, usilete hizi drama hapa please, with due respect.
Mwambie anipatie vitu zangu.
Ah, huyu lazima ni.
Mwambie anipatie vitu zangu.
Bro. Fight na usipigane na yeye bro, usipigane
Hata chukua hiyo sote yako wewe. Wewe. Wewe.
Leta simu yangu.
na yeye bro, usipigane na yeye.
Wewe. Simu sikupei.
Sikiza tu, hii mambo tunaweza tukaongea.
Huyu ni mtu ako na hasira huyu. Hey.
Sasa mmeharibu ndoa. Ilikuwa inaenda vizuri.
Tumeharibu gani? Mimi nimeharibu nini, Wanjiru?
Mmeharibu ndoa ilikuwa inaenda vizuri.
Inaenda vizuri na mimi niliuliza swali. Is there anything that you'd like to tell us about your
Sasa ameenda wapi na simu yangu? Eh, ameenda wapi na simu yangu? Nifanye nini sasa?
Did I ask you for the permission kuku nini? Ku record? Did I ask you for the permission? Ebu tell me what really happened.
Sasa ilikuwa April nikienda interview. Akaniambia nilikuwa naenda interview. Akaniambia ndio nisichelewe ni anilipie Uber ndio nifike mapema. Sasa si obvious nikaitikia. Alafu akalipa. Sasa kufika, yeye ndo alikuwa alipe, hakuwa amelipa. Sasa after kufika, simu tunampigia simu imezima na sikuwa na pesa. Sasa tungefanyaje? Si tukakaa hapo, huyo msee Uber amenileta juu, anataka pesa zake, yeye ako kazi, anataka pesa zake. Aya, nikapigia watu najua kadhaa, hakuna mtu ako na pesa. Sasa si ndio akaniambia ama tufanye hivi, tuingie kwa gari tusort maneno kama watu wakubwa, sisi ni watu wakubwa. Nikaitikia, tukaingia kwa gari, tukakulana, tuka exchange numbers. Mi nikaenda interview, nikapita interview, nikapata kazi. After a few days, sasa hatukuwa tunaongea, after a few days akanipigia. After a few days akanipigia simu, akanitext. Sasa sikuwa na, akaniambia unakumbuka ni ule msee wa nani wa Uber, kuna venye nimemfurahisha hivyo hivyo, tukaendelea kuongea. Sasa ujue hiyo time tulikula na mara ya kwanza game yake iko juu by the way. Sasa tukapanga venye tutapatana, tukaenda date ya kwanza hivyo, akanipeleka date, mambo ya watu wakubwa baadaye hivyo. Tukakuwa tukipatana tukipatana.
Sasa after one month actually, hata after sasa sahii one month imepita, nikapata niko na mimba. Sasa kuangalia previous event nikapata mimba ni ya nani? Nikajua mimba ni ya huyu mtu wa Uber. Juu haiwezi kuwa ya mtu wangu. Hatukuwa tuna nini, like hata sidhani anakuanga nini, anakuanga sawa.
Your husband.
Mambo ya nini, mambo ya fertility, lakini unajua sasa mtu ni wangu.
So let me ask you something.
Sasa ndio tulikuwa tunapanga movie na mimi juu aliachana na bibi yake juu alijua niko na ball yake.
I've seen you ukimwambia that you anakurelease mapema ndio uende kwa wazazi wako. Ni wazazi wa gani hao?
Singemwambia niko na wazazi juu obviously kama ningemwambia niko kwangu angetaka kukuja tukae na yeye kwangu, lakini
So it's true you don't have parents.
I don't have parents, I'm an orphan.
The guy anafikirianga unaishi na wazazi wako.
Anajua naishi na wazazi wangu, so there is by no chance anaweza niambia akuje kwangu ama akuje nitembelee juu anajua ni kwa wazazi, so lazima ikuwe mimi ndio naenda kumtembelea.
So unaendanga kwake.
Akimaliza job naenda, mi nikitokea job, nikitokea mapema naenda nampikia. Anakuja, hata yeye anatokeanga job mapema. Alafu tukishamalizana narudi nyumbani.
Ushailala kwake?
Hapana.
Hujawahi? So you're building a house. What house are you building?
Kwenye tutahamia.
Na yeye? Unapenda Dante ama huyo jamaa wa Uber? Swali nimekuuliza, unapenda Dante ama huyo jamaa wa Uber?
Mimi napenda Dante.
Na kwa nini unataka kumove in kwa huyo jamaa wa nini? Wa Uber?
Sasa mtoto atalewa na nani?
Mtoto ni huyo jamaa wa Uber?
Mtoto ni wake, lazima mtoto akuwe ni wake.
Now that he has gone with your phone, unafikiria ana feel aje? Wewe ungefanywa hivyo ungefeel aje? Wanjiru. I met you vizuri hapa tukaongea vizuri na tukasikiza.
Lakini tu hiyo ni mambo tungeongea.
So you were just planning to tell Dante that ball ni yake?
Hata anajua ball ni yake.
How many months pregnant are you?
One month.
1 month. Kutoka April hadi sasa ni 1 month.
Hapana, si tumekuwa tukipatana patana, so nilipata ball tuko Julai, nilipata ball hapo June mwanzo mwanzo.
So right now you're 1 month pregnant.
I am 1 month pregnant.
So you've been sleeping with this Uber guy. Na he's working hard to build a mansion yenye mtaishi naye. Do you feel like you've done something good? Juu hata unani blame mimi.
Lakini sasa unajua mtu anachagua mwenye anampenda. So
Bwanako anafanya kazi, Dante?
sahii hayuko job, lakini sasa job yake si ni ya kupata, anapata deals. So sahii hajakuwa job, tumekuwa tukitumia zenye napata. Ndio tumekuwa tukitumia. Na pia zenye napatiwa na huyo msee wa Uber pia ndio tumekuwa tukikula.
So he slept with you kwa gari. Ilikuwa way of payment ukimlipa. From there he took your number, texted you. Au ukabambika na yeye.
Ako na game poa, so
Kwa nini ungeenda kwa huyo mtu mwenye ako na game poa badala ya kuacha Dante yeye mwenyewe anasuffer? Because Dante loves you. Umeona venye amebehave hapa? He loves you. How are you going to solve this issue? Mamake anakujua? Mama ya Dante? Mnajuana? Wazazi wake wanakujua? Unafikiri saizi anaenda anafeel aje juu hata amechukua simu yako? Wewe nauliza, unafikiri saizi anafeel aje? Because that is one of the most painful thing yenye nishaipatana nayo. Wewe uko na mtu lakini humpendi. Na wewe unaenda unalala na mtu mwingine. What is that? So right now you're going to who? Juu unatoka hapa, utaenda kwa Dante umuexplainie mrudiane ama unaenda kwa mtu wa Uber?
Na sasa nitarudiaje kwa Dante na obviously hataki kuniona. Nitaenda tu kwa mtu wangu wa Uber.
We.
Do you blame me or yourself right now? Who do you blame? Because you even look so comfortable.
I blame him kwa sababu mbona kama si yeye, kama angezima simu hatungekuwa hapa,
So hiyo siku ya Uber alizima simu.
Si ndio?
Na ni nani alikuwa amekurequestia Uber?
Alafu yeye ndo alikuwa amerequest. Na sasa kupiga 2 hours, 2 hours later, obviously mtu wa Uber angekaa na mimi hapo tu for 2 hours. Hata nilikuwa nishamaliza interview, so mtu wa Uber angekaa na mimi hapo deals zake, hata yako kazi akose kazi iharibike, mimi pia nikose kazi, nani anasaidika?
Hebu make me understand. Who called who after the mechi ya kwa gari? Nani alipigia mwingine?
Ni huyo mtu wa Uber.
Akakutafuta.
Eh, eh,
Na ukajipa. Is the guy married?
Eh, aliachana na bibi yake.
And you know that.
Eh, lakini aliachana na yeye ndio juu alijua niko na mtoto wake. Na bibi yake aliniambia bibi yake hana uwezo wa kupata watoto.
So umeachana na Dante juu una suspect wewe unatakanga watoto?
Eh.
Na Dante amekataa kukupea watoto?
Ah, hajakataa.
I think ebu we go uone kama naweza. Kitu tu sitaki ni vita. Mimi siwezi taka vita. You go take your phone.
Sasa ameenda wapi? Simu yangu.
Mi sijui. You will call that phone. Tuone kwenye yako. Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.